Asifiwe. Haleluya! Shangilia Bwana, shangilia Bwana, kwa maana Bwana peke yake ndiye anayekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine anayekupenda zaidi ya Bwana. Tuliyemleta majira haya na muda huu ni Bwana peke yake. Hatujaleta jina lingine ila jina la Yesu katika mji wa Uyole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki aliye mwema ni Yesu peke yake, hakuna rafiki mwingine, ni Yesu peke yake.
Ndio, ndio.
Unaweza ukaona rafiki, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaona rafiki kweli, rafiki yako akaonyesha kwamba mna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini rafiki ni Yesu peke yake aliyekubali kufa, hakukubali kuogope. Bwana Yesu asifiwe. Alidharau aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yako hawezi kukubali kubeba dhambi yako, lakini Yesu alikubali kubeba dhambi yako, alikubali kufa msalabani kwa ajili yako mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kuangalia kitabu cha Yohana 3 sura ya 16 inasemaje? Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nitakwenda kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 mstari wa 16.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mwanzo 1 sura ya 26 inasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Aliumba wanyama wengi, aliumba ndege, aliumba nyangumi, aliumba kiumbe kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu kwa upendo wa Mungu, mwanadamu akaumbwa kwa mfano wa Mungu. Ni jinsi gani Mungu alionyesha upendo kwetu sisi wanadamu? Kwa nini vitu vingine havikuumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini wewe mwanadamu ukaumbwa kwa mfano wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambia kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele.
Ndio,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno tuliloleta jioni ya leo katika watu wa makazi ya Uyole. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Yesu katika jioni ya leo, lazima utakuwa na uzima wa milele.
ndio,
Ukimwamini Yesu katika maisha yako, lazima utaishi maisha ya furaha.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Moja nikupe ushuhuda mmoja. Haleluya.
Amen.
Alikuwepo baba mmoja, baba huyo alikuwa ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamsikia alikuwa anasema kwamba mimi nakunywa pombe ili kwa ajili ya kupunguza mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu hawezi kusema unakunywa pombe kwa ajili ya kupunguza mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo nilipomuuliza nikamuuliza, nikamwambia ukinywa pombe leo kama unapunguza mawazo, vipi kesho ukiamka pombe zimeisha, mawazo yatakuwa yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukanywa pombe ukasema kwamba unapunguza mawazo, lakini hapana, ni uzito ambao adui ameuweka katika fahamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni ya leo kuna mwanaume anaenda kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda Vita vyote haitakuwa kazi katika ufahamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini jioni leo Yesu ataenda kutengeneza maisha yako, ataenda kukubadilisha maisha uliyokuwa unayaishi utayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia kitabu cha Luka 19 mstari wa kwanza, tukaangalia inasemaje? Luka 19 mstari wa kwanza. Amen. Kitabu cha Luka 19 mstari wa kwanza inasemaje?
Nitasoma kitabu cha Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake,
Amen. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake,
na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
na tazama, palikuwa na mtu jina lake Lazaro,
mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru,
mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye alikuwa tajiri mtu huyo.
naye ni tajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani,
Huyo alikuwa akitafuta kumwona mtu, alikuwa akitafuta kumwona Yesu, kwamba Yesu ni wa namna gani. Habari za Yesu alizisikia, akatafuta kumwona kwamba Yesu ni mtu wa namna gani. Na wewe jioni ya leo tafuta kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Endelea mtumishi.
asiweze kwa sababu ya umati wa watu,
Asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuu
apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile.
apate kumwona, kwa kuwa atapitia njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jioni ya leo Yesu anapita ulipo, Yesu amekukuta unapofanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekukuta katika kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alikuwa mfupi wa kimo, Bwana Yesu asifiwe, lakini alitamani kumwona Yesu, kwamba huyu Yesu ni wa namna gani? Haleluya! Jioni ya leo tamani kujua Yesu ni namna gani? Tamani kujua Yesu. Bwana Yesu ndio uzima. Bwana Yesu ndio uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mtumishi.
Na Yesu alipofika mahali pale,
Na Yesu alipofika mahali pale,
alitazama juu akamwambia Zakayo,
alitazama juu akamwambia Zakayo,
shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako.
shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu katika jioni ya leo imempasa kuja mahali hapa ili kila atakayemwamini akapata kuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea mtumishi.
Akafanya haraka,
Akafanya haraka, huyo ni Yesu.
akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Akashuka akamkaribisha kwa furaha.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema,
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema,
ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inakwambia Yesu alikuja ulimwengu kwa wale wote wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoingia kwa yule mtumishi wa Mungu, kwa yule tajiri, wakasema kwamba ameingia kwa watu wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja kwa wenye haki. Yesu alikuja kwa ajili yako mama. Yesu alikuja kwa ajili yako baba. Yesu alikuja kwa ajili yako dada. Hakuja kwa yule mwenye haki, alikuja kwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa masikini,
Tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa maskini,
na
na ikiwa nimenyang'anywa,
ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila,
mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu
Bwana Yesu asifiwe. Leo wokovu upo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo kwako, anagonga mlango, anasema mwanangu, fungua, ingia kwako ili nikafanye Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ukikubali Yesu, lazima ataingia kwenye nyumba yako, lazima ataingia kwenye familia yako, lazima ataingia kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Endelea mtumishi.
Nitarudia kuanzia mstari wa 9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kuwa Mungu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikuja kwa wenye haki. Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tulikuwa tumepotea, lakini jioni ya leo tunaenda kupata uzima wa milele. Lakini jioni ya leo tunaenda kufunguliwa. Lakini jioni ya leo tunaenda kuishi maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Naendelea. Nitaendelea kuanzia mstari wa 11. Waliposikia hayo, aliongeza akasema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme.
Amen. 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 Twende Luka 5 mstari wa 5. Kitabu cha Luka 5 mstari wa 5.
Luka 5 ule mstari wa 5.
Luka 5 ule mstari wa 5 inasemaje?
Neno la Mungu linasema ya kwamba
Neno la Mungu linasema kwamba Simoni akajibu,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa,
tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
nitazishusha nyavu.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi.
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simoni walikuwa wamefanya kazi usiku kucha wasipate kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu alipokaribia katika eneo hilo akawaambia, shusheni nyavu zenu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Simoni akasema, kwa neno lako nitafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe katika jioni ya leo, kwa neno la Bwana ukiamini, yale magumu yataenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yale magumu ya Yesu yataenda kubadilika.
Ndio.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Nitaendelea. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi,
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi,
na nyavu zao zikaanza kukatika.
nyavu zao zikaanza kukatika,
Wakawapungia mikono washirika wao
wakawapungia mikono washirika wao
walio katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
walio katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili,
hata vikataka kuzama.
hata vikataka kuzama.
Simoni Petro
Simoni Petro
alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu
alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, ndivyo mimi.
akisema, ondoka kwangu, kwa mimi ni mtu mwenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Simoni alipoona kwamba kwa lile neno alipolitii walifanikiwa, Simoni alianguka chini ya miguu ya Yesu akasema kwamba ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi.
No.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simoni alipoanguka akasema kwamba mimi ni mtu mwenye dhambi. Kumbe na wewe jioni ya leo huenda unasema kwamba mimi sifai kwa ajili mimi ni mwenye dhambi, lakini Yesu alikuja kwa wale wote wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ukiamua kuacha yote, jioni ya leo ukiamua kubadilika, Yesu anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahitaji kusema na wewe. Yesu anahitaji kukutengeneza. Yesu anahitaji kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ana matabaka. Yesu ana matabaka. Yesu ana uchaguzi. Yesu ni wa watu wote. Kila anayemwamini, kila anayemwamini ataokoka.
Ndio.
Yesu hakusema kwamba amekuja kwa ajili ya kabila gani. Yesu hakuja kwamba amekuja kwa ajili ya matajiri. Yesu hakusema kwamba amekuja kwa ajili ya masikini, lakini Yesu alikuja kwa wale wote wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Hebu mshangilie Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kuangalia Mathayo 28 mstari wa 16. Mathayo 28 mstari wa 16.
Mathayo.
Mathayo 28 mstari wa 16.
Amen. Nitasoma kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 16.
Amen. Amen.
Unasema ya kwamba na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
Amen. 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 Amen.
Nao walipomwona walimsujudia,
Na walipomwona walimshuhudia,
lakini baadhi yao waliona shaka.
lakini baadhi yao waliona shaka kumshuhudia Yesu.
Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
haleluya! Yesu anasema kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwamba mtumishi wa Mungu, mtu wa Uyole, Yesu amepewa mamlaka ya kuharibu kila kitu. Yesu amepewa mamlaka ya kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ulevi, unateswa na magonjwa, Yesu leo yupo kwako, anayo mamlaka ya kutenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina leo, mtu mmoja akimkubali Yesu lazima muujiza utendeke kwake. Mtu mmoja akimwamini Yesu lazima muujiza utendeke kwake. Ulikuwa unateswa na magonjwa, lazima yaishe. Ulikuwa unateswa na ulevi, lazima uishe. Bwana Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani. Aliyemleta hapa ni Yesu mwenye nguvu, anayeweza kutenda mambo ya ajabu. Hakuna mwingine ila ni Yesu peke yake, hakuna jina jingine ila ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote ya kuwa wanafunzi wangu. Nitarudia. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Yaani Yesu alikuwa anasema na wanafunzi wake, anasema kwamba basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Yesu anahitaji uwe mwanafunzi wake. Jioni ya leo Yesu anatamani mtu mmoja akiri kuwa Bwana ni mweza, akiri kuwa Bwana ni mweza, akiri kuwa Bwana ni Mwokozi, akiri kuwa Bwana ni nguvu. Hakuna mwingine anayeweza, hakuna mwingine anayeweza kutenda ila ni Yesu peke yake. Hakuna mwingine anayeweza kukutoa katika kifungo ulicho nacho ila ni Yesu peke yake. Hakuna mwingine anayeweza kubadilisha ila ni Yesu peke yake. Wanadamu wanaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuambia kwamba hata kufa kwako nitakuwa pamoja nawe, lakini mwanadamu anaweza kuwa rafiki yako, lakini ukifa hawezi kukubali kuzikwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa na rafiki, lakini unapokuwa kwamba wewe safari yako imesha, umekufa, hawezi kukubali kuzikwa na wewe. Lakini Yesu anakuambia mimi nipo pamoja na wewe, mimi nitazikwa na wewe, kila utakapoenda nitakuwa pamoja na wewe. Lakini wanadamu
Yes.
tunabadilika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kuwa rafiki yako kwa muda, naweza tukawa tunaongea kwa muda, lakini naweza ukapatwa na tatizo, mimi nikajitenga pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukapatwa na tatizo, mimi nikajitenga pembeni, lakini Yesu anakuambia kwamba mimi nitakuwa pamoja nawe. Lakini Yesu atakuambia kwamba hata kaburini Nitakuwa pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nitakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Tasoma kitabu cha Yohana 9:36.
Amen.
39.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni
kwa hukumu, ili wao wasiona waone.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuambia mimi nimekuja ulimwenguni wale wasioona ili wapate kuona.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wasioona, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wasioona wapate kuona. Ni jioni ya leo unapenda kuona. Ni jioni ya leo unapenda kupokea miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Huenda miujiza yako imezuiliwa na adui, huenda miujiza yako imezuiliwa na mwanadamu, lakini Yesu anasema katika jioni ya leo nenda kufanya njia, pasipokuwa na njia unaenda kuona yale uliokuwa huyaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye biashara yako ulikuwa huoni faida, lakini Yesu anasema unaenda kuona kwenye kazi yako unaona kazi haisongi, lakini Yesu anasema unaenda kuona. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo usikubali. Yesu anatamani atende miujiza kwa ajili yako, na unakubali kufungua moyo wako, Yesu aingie.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ukisoma Yohana 8,
Ndio.
ukisoma Yohana 8 mstari wa 7, tuisome Mungu nisamehe.
Ndio. Yohana 8 mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Nao walipozidi kumhoji,
Nao walipozidi kumhoji, alijibu akawaambia,
alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa amekamatwa mama mmoja akiwa na vini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa amekamatwa mama mmoja akiwa na vini. Haleluya.
Ehe.
Watu wakamkamata wakasema kwamba huyu inatakiwa apigwe mawe hadi afe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Walipomuuliza Yesu kwamba katika hili unaona na kusema, Yesu akasema kwamba kati yenu kama hayupo mtu ambaye hana dhambi aanze kumtupia jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Yesu alipokuja ulimwenguni hakuwepo mwenye haki hata mmoja. Ndio maana Yesu alisema kwamba kama kuna mtu ambaye hana haki aanze kumtupia jiwe, lakini hakuna yeyote alianza kumtupia jiwe yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo wote tulikuwa na dhambi. Ndio maana Yesu aliona dunia imechafuka, dunia imetanda giza, akaona haja kutuokoa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa mzinzi, lakini ukikutana na Yesu hayo yote yanaisha. Ulikuwa mlevi, lakini ukikutana na Yesu hayo yote yanaisha.
Ndio. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuambia mimi ndimi nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuambia yeye ni nuru.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Biblia pengine inasema nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba unaweza ukajichunguza kwamba mimi nipo katika nuru au mimi nipo katika giza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana giza haliwezi kukaa pamoja na nuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakao katika giza ni wale watendao maasi, wakao katika giza ni wale watendao dhambi. Katika jioni ya leo usikubali kukaa gizani. Katika jioni ya leo kubali kumkiri Yesu. Katika jioni ya leo kubali kubadilika. Katika jioni ya leo kubali kugeuka.
Ndio.
Maana Yesu anakuita, Bwana Yesu anakuhitaji, Bwana Yesu anakutamani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikwambie mtu wa roho, Yesu anatamani kwamba kila mmoja unapokuwa unafanya biashara yako, Yesu awe karibu nawe.
Ndio.
Unapokuwa upo shuleni, Yesu awe karibu nawe. Unapokuwa safarini, Yesu awe karibu nawe. Unapokuwa unafanya jambo lolote, Yesu awe karibu nawe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa karibu na Yesu huwezi kutenda dhambi, lakini kama Yesu yupo mbali na wewe, dhambi unaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea uongo unaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea uzinzi, kutenda uzinzi unaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipokea Yesu, haya yote yanaondoka. Lakini ukipokea Yesu, haya yote utayatamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nione watu wakimchapia Yesu makofi.
Ay, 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 ay.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nione watu wakimshangilia Yesu.
Ay, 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 ay.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Yohana kitabu Yohana sura ya 14 inasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anakuambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba hadi kwa njia ya Yesu. Huwezi kumwona Mungu hadi umwamini Yesu. Huwezi kwenda kwa Baba hadi umwamini Yesu. Maana Yesu ndimi njia, maana Yesu ndimi uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwepo mtu mmoja Tomaso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwepo mtu mmoja Tomaso.
Ndio.
Yesu akawaambia, mmejua njia. Wakasema tumejua njia, lakini hatujui uendako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia, nenda kwa Baba kuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Kwenye jioni ya leo, ukimwamini Yesu, ukimwamini Yesu kamkiri, Yesu ameenda kukuandalia makao, ambayo makao hayo utaishi milele na milele, ambayo makao hayo hayaharibiwi na kitu chochote, tofauti na makao ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana duniani tunapita, maana duniani hapa tunapita kama mifuke. Bwana Yesu asifiwe. Makao unayo hapo kwa Bwana, makao unayo hapo kwa Yesu. Unaweza ukajiona ni mjanja.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukajiona ni mjanja, unaamka unadunda, unaamka unadunda, unaamka unatembea, sio kama Yesu akuone.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Unafanya mambo yako ya ajabu, sio kwamba Yesu akuone. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuacha kwa sababu anakupenda. Ndio maana jioni ya leo neno limefika kwamba usikie Yesu ndiye njia, hakuna mwingine, ni njia moja tu inayoweza kukufikisha mbinguni.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amini kwamba yote yameisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema yanatosha. Sema inatosha.
Inatosha.
Bwana Yesu asifiwe. Sema inatosha.
Inatosha.
Sema nimeongea uongo, inatosha.
Naongea uongo inatosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema nimezini, inatosha.
Nimezidi.
Bwana Yesu asifiwe. Sema nimekuwa mlevi, inatosha.
Nimekuwa mlevi sasa inatosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo, kubali Yesu atengeneze maisha yako.
Amen.
Jioni ya leo, kubali Yesu aingie ndani ya moyo wako. Jioni ya leo, kubali kutembea na Yesu.
Ndio. Amen.
Maana bila Yesu hatuwezi chochote.
Ndio.
Maana bila Yesu hatuwezi chochote.
Ndio.
Leo tunapotuona hapa ni kijana, wengine tumetoka huko huko ambako mliko, wengine tulikuwa walevi, wengine tulikuwa waongo, lakini hayo yote tumeacha kwa sababu tumejua kwamba Yesu ndiye njia, Yesu ndiye uzima.
Ndio.
Unapoendelea kutenda hayo, jiulize leo ukifa, jiulize leo ukifa, unaenda wapi?
Ah. Ndio. Ah. Wapi?
Ni swali la kujiuliza kwamba leo nikifa naenda wapi?
Ndio. Ehe.
Kama hujamwamini Yesu, ukifa ni hukumu. Ukisoma habari za yule tajiri na Lazaro, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa duniani unadunda, Unaishi vizuri, unavaa vizuri, lakini bila Yesu haya yote ni bure.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa unaishi maisha ya kifahari, lakini bila Yesu hayo yote ni bure.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiishi maisha hayo ukamkubali na Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Ukiishi maisha ya kifahari ukaona Yesu, ukiishi maisha ya kifahari ukamkubali Yesu, ukamwamini Yesu, ndipo ukifa unaenda kuurithi ufalme wa mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Lazaro aliishi duniani maisha ya taabu, yule tajiri aliishi duniani maisha ya sana, maisha ya kunyanyasa wengine, maisha ambayo ni maisha ambayo yalikuwa yampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inakwambia yule Lazaro
Ndio. Aha.
yote na yote hakumkataa Yesu, aliishi maisha ya tabu, akasema kwamba Yesu, mimi sikuachi. Aliishi maisha ya shida, akasema Yesu, mimi sikuachi, mimi nitatembea na wewe, mimi nitaenda na wewe. Kila sehemu alipokuwa anaenda, akasema Yesu sikuachi, akasema lazima afadhali ubebe msalaba. Maana Yesu anatamani ukitaka kutembea naye, maana Yesu ana kiu ya kutamani ukimwamini utembee naye, ukimwamini uende kila sehemu naye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Biblia inakwambia kwamba dunia nyuma, msalaba mbele.
Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimkubali Yesu lazima ubebe msalaba.
Ndio.
Ukimkubali Yesu lazima uache uzinzi. Ukimkubali Yesu lazima uache ulevi. Ukimkubali Yesu lazima uache ulevi.
Amen.
Kubali kubeba msalaba, unakubali kutembea naye.
Ndio. Ndio.
Ukiwa sokoni unatembea naye, ukiwa shuleni unatembea naye, unasema Yesu sikuachi, unasema Yesu natembea na wewe, unasema mimi hata ufanyeje.
Ndio. Ah. Ndio. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimkubali Yesu utasema kwamba hata familia initenge, mimi siwezi kumwacha Yesu.
Ndio. Siwezi kumwacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata marafiki wasemeje, mimi siwezi kumwacha Yesu, nitatembea naye, nitambeba Yesu, maana Yesu ndiyo uzima, maana Yesu ndiyo uponyaji, maana Yesu ndiyo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, ukimbeba huyu Yesu lazima utakuwa na uzima, maana Biblia inasema kila aliyekubali kutembea na Yesu, kila aliyekubali kumbeba Yesu, kila aliyekubali kutenda lolote kwa ajili ya Yesu, Biblia inakwambia wamepumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwenda katika jehanamu, hata kwenda katika lile ziwa liwakalo moto, maana lile ziwa hakuna mtu atakayekuja kukutolea msamaha kwamba utoke ukienda kule ni milele.
Yes. Ndio.
Saa yako ya kutengeneza maisha yako ni leo, muda wako wa kutengeneza maisha yako ni leo.
Ndio.
Umetenda dhambi, sema imetosha. Leo nataka nitengeneze maisha yangu. Leo nataka nimwamini Yesu. Leo nataka nitembee na Yesu. Leo nataka katika jioni leo nimkiri Yesu kuwa bila Yesu siwezi chochote, kwamba bila Yesu siwezi kutenda chochote. Yesu anatamani jioni ya leo mama mmoja sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Anatamani kaka mmoja seme Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Anatamani jioni ya leo dada mmoja seme Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mwingine ni Yesu.
Yes.
Hakuna mwingine ni Yesu.
Ni Yesu peke yake.
Hakuna mwingine ni Yesu.
Ndio.
Anayeweza ni Yesu.
Ndio.
Anayeokoa ni Yesu.
Ndio.
Anayeponya ni Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine mmehangaika na shida, wengine mmehangaika na magonjwa, huo ni mfano, lakini nataka nikuambie jioni ya leo, ukimkubali Yesu lazima yote yataenda kuisha.
Ndio. Aha. Ndio. Yes.
Jioni ya leo ukimwamini Yesu lazima kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Biblia inakwambia kwamba Yesu anatengeneza njia pale pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni njia. Yesu anataka leo atengeneze njia.
Ndio.
Huoni pa kupita. Yesu anataka leo abomoe kila walivyoviweka mbele yako. Yesu leo anataka tengeneze kila maneno aliyoyatamka kwako. Yesu anataka rekebishe.
Dunia imekukataa, usiangalie, mwangalie Yesu anakuhitaji. Familia imekukataa, usiangalie, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu. Yeye anakuhitaji peke yake, yeye anakuhitaji peke yake. Maana Biblia inakuambia kwamba utakapokufa utasimama katika kiti cha hukumu peke yako. Ndipo Yesu anakuhitaji jioni ya leo ukiwa peke yako. Yesu anahitaji jioni ya leo mtu mmoja amke aseme kwamba Yesu, mimi nimekubali. Yesu, mimi nimechoshwa na mambo ya dunia. Yesu, mimi nimekubali. Anamisa katarika na makataria na makasha kataria. Bwana mkiri Yesu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumalizia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unahitaji kumkiri Yesu, unaweza ukasogea ukakutana na watumishi wa Mungu. Kama unahitaji kumwamini Yesu, unaweza ukasogea mbele ukasema, mimi yote na yote nimemkubali Yesu. Maana utakapokuwa unaangalia kwamba nikimwamini Yesu marafiki zangu watasemaje? Nikimwamini Yesu familia yangu itasemaje? Nikimwamini Yesu pale nilipokuwa naishi watu watasemaje? Kijiweni watasemaje? Lakini nataka nikwambie, Yesu ni wa mtu mmoja aliyeamua. Yesu ni wa mtu mmoja aliyeamua. Usiangalie anasemaje, angalia Yesu anasemaje.
Amen.
Maana jioni ya leo ukifa, huyo aliyekuwa anakuangalia atakuangalia tena, atasema tumuage mara ya mwisho, lakini Yesu atakuacha, atakaa na wewe milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unahitaji kumkiri Yesu, unaweza ukasogea mbele. Kama unahitaji kumkabidhi Yesu maisha yako, unaweza ukasogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaona kwamba huwezi kusogea mbele, unaweza ukanyosha mkono wako, watumishi wa Mungu wakakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukanyosha mkono wako kwamba mimi nahitaji kumkiri Yesu, kwamba mimi leo nataka nimwamini Yesu, maisha niliyokuwa nayaishi.